Mmevuna tena alama 3 leo dhidi ya KMC.
Yeah.
Kama Dodoma mnajisikia?
Kwanza niseme Dodoma Jiji kumfunga KMC sio story. Labda niseme tu story kubwa siku ya leo ni mashabiki kujaa kwa wingi uwanjani. Story kubwa leo ni sisi Dodoma Jiji kuweza kuongeza alama kwenye msimamo, na nadhani kuna sehemu tunasogea. Hiyo nadhani ndio story kubwa, lakini kumfunga Alidi Chukuchuku, hiyo haiwezi kuwa story. Kwa hiyo hilo swali tu skip, twende kwenye kitu, lakini kuwafunga ilikuwa ni lazima tuwafunge.
Unaonekana kama ni ndugu, lakini ni ndugu ambao hamjaliani kwenye shida. Chukuchuku ana tabu, lakini mnazidi kumsukumia kwenye tabu.
Mimi pia nina tabu, siko sehemu nzuri sana. Nilimwambia wakati tunaanza msimu, mechi ya kwanza kabisa, nilimwambia achague moja, anifunge kwake alafu ashuke daraja, au nimfunge asalie kwenye ligi. Akachagua kunifunga. Ndo huyo hali mnayoiona huko chini. Kwa sio makosa yangu, ni makosa yake, alichagua kumfunga bingwa wake mwanzoni mwa msimu. Kwa hiyo haya ni ya kwake mwenyewe, alijitakia.
Dodoma Jiji mmeamka. Gari limewaka.
Yes.
Siri ya mafanikio ni nini?
Nadhani siri ya mafanikio, kwanza dirisha dogo, usajili umeweza kutuboost kwa namna moja au nyingine. Kuna watu tumeongeza, vitu vimekaa sawa. Lakini pia tulikuwa tunakwama kwenye eneo la fitness. Physique ya timu ilikuwa iko chini kidogo. Tunamshukuru Mwalimu Amani Josia akishirikiana na Vincent Mashami walishughulikia hilo eneo. Timu saizi unaona kabisa, kama unakumbuka vizuri, mzunguko wa kwanza ilikuwa timu inacheza mpaka dakika ya 70, baada ya pale inakata moto. Ilikuwa kila mechi ilikuwa iko hivyo, lakini saizi unaona kabisa timu inacheza rhythm ambayo imeanza nayo kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90 inacheza hivyo. Kwa hiyo ni mapungufu madogo madogo ambayo tulikuwa tumekutana nayo na tumeyafanyia kazi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kukaa sawa.
Tukiachana na Fini ambaye ametoa tuzo ya uchezaji bora, kwako wewe unadhani nani mwingine ambaye amefanya mazuri ambaye amepokea alama 3 kwa Dodoma Jiji?
Yeah. Idi Kipagwile ameingia late lakini amefanya kazi kubwa sana. Siwezi kumwacha William Edgar, amefanya kazi kubwa sana, amepush. Lakini pia siwezi kuacha kumzungumzia Nelson Munganga, amefanya kazi nzuri sana. Na wengine wote waliobaki na wenyewe pia wamefanya kazi nzuri, sababu this is a team, kwa hiyo tunafanya kazi kwa pamoja. Yeah.
Wanasema no Al Salim no problem. Tumzungumzie kidogo Nyanda la leo.
Ya kwanza ni waombe mashabiki tuendelee kumuombea. Alipata fracture kidogo ambayo itamweka nje kwa muda kidogo. Tumuombee aweze kurejea kwenye nafasi yake, aweze kurejea kwenye afya yake. Ali Salim ni bonge moja la golikipa, lakini tunavyosajili timu yetu na magolikipa watano, Sheikh. Kwa hiyo ukiona golikipa anapata nafasi ya kucheza back to back, ujue kuna effort binafsi anazifanya. Ametoka Ali Salim, amebaki magolikipa wanne, Mgole amechukua nafasi. Kwa hiyo na yeye pia maana yake kuna effort personally anaifanya. Kwa hiyo tuna magolikipa wazuri, wote wanafanya vizuri, lakini walimu wana jicho la tatu. Wanaona nani ambaye anaweza akatufaa kwenye mechi fulani na vitu vingine kama hivyo. Gadiel Michael msimsahau kwenye mazungumzo yetu, moja kati ya wachezaji ambao watu walimuunderrate wakati tunamsajili ni Gadiel Michael Mbaga, lakini saizi ndo amekuwa moja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakifanya vizuri back to back kwenye michezo yetu.
Wanasema ni mwaga maji.
Anamwaga maji yule balaa, alafu anamwaga maji aangalie maeneo uwanjani na maeneo mengine huko tunasikia pia anamwaga maji. Anamwaga maji sana.
Christina Mwagala anasema kituo kinachofuata ni dhidi ya Dodoma Jiji mara baada ya kupoteza alama 3 dhidi ya Mbeya City. Anasema hapa anakuja kuchukua alama 3.
Sasa nikupe historia kidogo ya Christina Mwagala. Christina Mwagala kila timu ambayo anakwenda hajawahi kuifunga Dodoma Jiji. Nikupe tu taarifa, nikupe tu historia kidogo ya Christina Mwagala. Yaani nimpe za ndani. Akiwa KMC nimembutua back to back, ndani nje. Hapa hajawahi kupata matokeo kabisa. Ameingia TRA, nimeenda kwake nimechukua alama moja, anakuja hapa nitamkanda. Kwa hiyo ni binadamu ambaye hana bahati nzuri na Dodoma Jiji.
Hana bahati nzuri na wewe.
Hajawahi kuwa bahati nzuri na mimi. Kwa hiyo niseme tu kwamba TRA wanakuja labda Christina wamuache, lakini kama wanakuja na kanyaga tu uwanja wamekufa.
Kwa mchawi wao ni Christina.
Watajua wenyewe. Ila hapa apate matokeo.